Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kesho ni siku nyingine tena.
Yeah, ni siku nyingine ya furaha tena.
Ya furaha.
Yeah.
Mmejitapa kwamba zile nne zilikuwa ndogo.
Hatujajitapa, ila quality ya kikosi chetu ndo inasema kwamba tunaenda kuandika historia.
Over 150.
150 tunafika.
KERLYIN, klabu ya Young Africans imefanya usajili kwenye dirisha kubwa. Moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa highlighted ni eneo la center backs. Young Africans mpaka sasa hivi ina natural center backs watatu, nikiwa namzungumzia Dickson Job, Bakari Nondo pamoja na Bacca.
Na Bacca.
Unahisi hao ma center back watatu wanatosha kuipeleka Young Africans katika level ambazo zinafaa?
Na katika kabla usajili haujaisha nilikuwa na wish, zilivyokuwa zimebaki siku 5 nilikuwa nasema na wish kama tusajili tena beki mwingine, kwa sababu tukiangalia mashindano sio tu kimataifa, hata kwa ndani.
Kwa kimataifa. Okay.
Timu umesuka eneo lote ukiwa na wachezaji zaidi position na wachezaji zaidi ya watatu. Tukiangalia kama kwenye forward line una wachezaji zaidi ya watatu, kwenye wings line pamoja na viungo tunao wengi, lakini swala la beki ni katika eneo ambalo ni gumu sana ili timu ionekane quality. Unaanzia swala la beki. Beki kwamba inaweza kukava baadhi ya michezo mingapi au beki inaenda kuperform kwa kiasi gani. Tukimwongelea tuna mabeki watatu tu, na kuna baadhi ya mabeki wanatumika mechi in mechi out. Tukiangalia kapo ya Bacca pamoja na Job imekuwa ni kati ya kapo ambayo ina match sana na inacheza kwa uhalisia wao.
Yeah.
Tofauti sasa hivi ukituwekea ladha ya Bacca na Mwamnyeto tunaona kuna muda wanakatika kwa sababu hatujazoea uchezaji wao wakiwa pamoja. In case kaumia moja wapo katika watatu, it means wale wawili watatumika, watakuwa na wanatumia extra energy kwa sababu watakuwa hawana muda mzuri wa kupumzika.
Of course.
Kwa mimi nilikuwa natamani sana tuongeze nguvu katika eneo la beki.
Unahisi kwa nini akicheza Job pamoja na Mwamnyeto backline inakuwa haina matatizo? Kwa nini akicheza Bacca na Mwamnyeto backline inakuwa ina matatizo?
Kwanza tunamwongelea Job anaweza akajiswitch akacheza kama fullback. Nikiwa namaanisha kwamba fullback zikicheza, akicheza Boka, akicheza na Yao Kouassi, kuna muda tunamuona Yao Kouassi anapanda, akurudi sometimes anakuwa na late, lakini Job anaweza akajiswitch kutoka center back na kwenda kucheza fullback. At the same time Yao Kouassi yuko uwanjani. Kwa hiyo anakofa vitu viwili katika mechi moja. Tofauti na Bakari Nondo Mwamnyeto, ni ukweli. Mwamnyeto akishapewa mbavu, awe ni forward au ni winga, kivyovyote lazima ataitika. Na akishampita huwezi kuniambia Bacca anaenda kucheza nafasi mbili kwa wakati mmoja. Yaani acheze namba yake uhalisia alafu akave na namba ambayo Bakari Nondo kaipoteza katika ule muda. Lakini tukimwangalia Job anaweza akaambiwa baki akabaki kwenye position yake, Bacca akapanda. Tofauti ya Job, tofauti ya Bacca na Mwamnyeto. Mwamnyeto anatamani kupanda, kurudi ana delay kurudi. Lakini Job tunaona akipanda either Yao Kouassi atarudi atakava au Bacca atarudi huku pembeni Boka acheze kama center back, kitu ambacho mawasiliano kati ya Bacca na Mwamnyeto bado sijakiona.
Ulitamani kuona combination ipi ikianza kesho?
Ile ile niloizoea Job na Bacca.
Okay.
Unahisi kuna namna yoyote Young Africans kuto kusajili katika eneo hilo inaweza ikaja kuigharimu kwenye ndoto ambazo klabu inayo kwa msimu huu?
Kwa mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu tusiwe na majeraha katika hawa watu watatu, hata mmoja asipate kudhoofika mpaka tutakapofika. Natumaini kwamba tukifika dirisha dogo, japo dirisha dogo kupata mchezaji mzuri kwa dirisha dogo ni kama unafanya toss up, una beti, lakini natamani wasipate majeraha hata mmoja tunapofikia dirisha dogo.
Ni ngumu sana.
Okay.
Tumuongee Clatous Chota.